Kweli kwa huu msiba tumepokelewa kwa design ya tofauti sana, kwa sababu ni kitu ambacho hatukufikiria kama kinaweza kikatokea. Huu msiba ni janga kubwa kwa upande wa umoja wa wasanii, sababu aliyefiwa ni kiongozi pia, akiwa na babake, na mbaya zaidi msiba wenyewe haukuwepo hapa, amefia sehemu nyingine tofauti na eneo husika. Kwa hiyo tumepokea kwa majonzi makubwa na tumekuja kumfariji mwenzetu.
Kwanza kabisa nilipata taarifa ya msiba wa babake Hansi kupitia status ya Hansi. Kitu ambacho kwanza nilishtuka na kiliniumiza. Nilimtafuta Hansi lakini kwa wakati huo hakuwa online. Kwa hiyo ikanilazimu niulize sehemu zingine. Nilikuja nikamtafuta Elizabeth akanithibitishia hilo. Kwa hiyo ni kitu ambacho nikabaki na maumivu na niliumia sana kwa sababu kwanza niliumia kutokana na Hansi mwenyewe. Baba mzazi wa Hansi mimi simfahamu. Nilisha kumuona kwenye picha, hiyo ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza. Nilipokea kwa masikitiko makubwa sana na niliumia, nikawaza wakati gani anaopitia Hansi kumpoteza mtu ambaye ni muhimu sana katika maisha yake. Ila nimefurahi kutokana na vile wasanii ambavyo wanajitoa. Nimefurahi sana siku ya leo, wasanii tumeungana kwa pamoja, tumekutana, tumechangiana vichache ambavyo tulikuwa navyo.
Mauti yamevikwa taji dhidi ya jua, unakwenda ukiwa shujaa. Mauti yamevikwa taji dhidi ya jua, unakwenda ukiwa shujaa.
Kwa majina anaitwa Elizabeth Gibson Simfukwe, ni katibu wa wasanii Momba, wilaya ya Momba, mkoa wa Songwe. Hapa nilipo ni nyumbani kwa Hansi wa Tunda ambaye ameondokewa na babake mzazi siku ya leo. Hivyo tumekuja kumfariji kama wasanii wenzake, kameramani wetu, anatuongoza, lakini pia ni mtu wetu wa karibu sana ambaye anashiriki kwenye vitu vyetu vingi. Kikubwa ambacho ningependa kuzungumza nanyi siku ya leo, kuna wasanii ambao wamefika, tumewashukuru, tumefurahi kujumuika nao, lakini kuna watu ambao wana tabia ya kupokea taarifa lakini pia wanapuuzia. Sijui kwa nini mtu unapata tatizo kubwa kama hili, kwa sababu kuondokewa na mzazi hakuna mtu ambaye anapenda. Ni kitu ambacho kinakuja tu ghafla. Kufiwa, unajua kitu kama hakijawahi kukukuta kwenye maisha, hauwezi kuchukulia serious kama vile ambavyo kimemkuta mtu mwingine. Lakini kama umewahi kuguswa na msiba wa mtu wako wa karibu, basi unajua ni maumivu gani ambayo anayapata mwenzangu kwa kipindi hiki ambacho anakipitia. Lakini siwezi kulaumu kwa sababu wao pia siwezi kujua labda wana matatizo huko waliko, wana shida gani, japokuwa taarifa zimefika kwa kila mmoja wetu. Ila tu kikubwa ningependa kushukuru kwa wale ambao wamefika, tumemfariji mwenzetu, amefarijika na akajihisi na yeye pia ni mwanadamu kati ya umoja ambao tumeuunda sisi Wanasongwe nzima. Watu wametoka Vwawa, tumetoka Tunduma, tumejumuika kwa pamoja, tumemfariji mwenzetu, masaa kadhaa tumekaa hapa na muda huu tunajiandaa kwa ajili ya kuondoka kurudi majumbani kwetu. Tuna neno ambalo ningependa kumwambia mfiwa, ningependa kumwambia tu kwamba Mwenyezi Mungu amtie nguvu kwenye kipindi kigumu alichokuwa nacho. Tunajua ni kiasi gani anajisikia, tunajua ni maumivu kiasi gani anayasikia, kwa sababu Hansi ni mtu ambaye tumemzoea, ni mcheshi nini, lakini leo tunamkuta Hansi amejikunja, amejikunyata, ni mpole sana. Yaani inaonyesha ni kiasi gani ameumizwa na kuondokea kwa baba yake, kwa sababu yule ni baba, ni nguzo ya familia.
Umeyaruhusu, E Mungu Mwenyezi, yatusononeshe moyoni.
Natokea Vwawa, ila kwa sasa niko Tunduma maeneo ya Chapwa. Nimekuja kumuona ndugu yangu Hansi wa Tunda. Mimi nilikuwa na ushauri kwa wasanii wenzangu ambao hawafiki katika matatizo ya watu wengine. Ningependa tushirikiane sana, kwa sababu hata kama hauna kitu chochote, lakini kumuona tu ndugu yako, rafiki yako, msanii mwenzio inampa faraja na amani sana kuliko hata kile kitu ambacho ungeweza kutoa. Kwa hiyo wasanii tumejibagua katika makundi, kwa wasanii fulani watamsaidia mtu fulani na msanii fulani watamsaidia mtu fulani.
Kubali Bwana kwamba Wenzetu wapumzike. Najiuliza moyoni, kwa nini
Kwa majina naitwa Hussein Godfrey Mija, ni mwalimu wa sanaa Tunduma. Kifo cha mzee wetu kwa kweli kimesikitisha, na kwa sababu kimesikitisha kimekuwa cha ghafla sana. Mi taarifa ni kuna mtu nilikutana naye akawa ameniuliza, lakini sikuweza kupata jibu kamili. Ilikuwa ni jana, ikabidi nimpigie yeye muhusika, na ni kweli akanithibitishia hilo, na kweli baada ya kurudi nyumbani kupitia katika simu yangu nikaona posti ambazo alikuwa amezitoa. Cha kusema katika kipindi hiki kigumu kwa Hansi pia awe mvumilivu tu, amkabidhi Mungu kwa sababu Mungu ndo muweza wa yote. Imani yangu atapata faraja kupitia kwake Mungu. Na taarifa nafikiri ilifika, japo ilifika kwa kuchelewa, lakini wapo wasanii ambao walifika na wapo ambao wasanii hawakuweza kufika. Hatuwezi kujua na wala kumhukumu mtu ni kwa nini hajaweza kufika, kwa sababu kila mtu ana majukumu yake. Huenda walikuwa wakati taarifa zinafika wako katika majukumu yao, ikawa ni ngumu kuweza kutoka katika jukumu lao, na ndio maana hatujaweza kufika. Lakini kwa wale ambao tumefika, tuwe na upendo huu na uzidi hapa ulipo, kwa sababu hujui kesho yako itakuwa katika muundo gani. Kwa hiyo na kitu kingine, tumkumbuke sana Mungu ambaye ndio muweza wa yote, ambaye amesababisha leo hii wewe unaiona leo na kuita leo, maana bila yeye si chochote, na tusizani kama unaweza ukafika hapo.
Miujiza alotenda Bwana mwanzo. Oh, Mungu nisaidie.
Kwa majina naitwa Ruth Moses Mlenga,
Nikumbushe wema wako nisije
mchungaji Tunduma. Tupo hapa kwa Hansi kuja kumfariji mwenzetu amefiwa na baba yake mzazi. Kwa ujumla wasanii tunampa pole sana, kwa sababu kufiwa kunaumiza, kufiwa kunauma. Tumejipanga kama wasanii wenzake kuja kumpa pole. Hatuna mengi zaidi ya kuja kumpa pole. Asante.
Majina mimi naitwa Albert Mela, ni mwenyekiti wa wasanii mkoa wa Songwe, anapatikana Vwawa. Kifupi, Hansi namfahamu kama msanii mwenzangu, lakini pia Hansi yupo ni sehemu ya umoja wetu wa wasanii mkoa wa Songwe. Taarifa ya kifo cha babake imenihuzunisha. Unajua, unapokuwa unaondokewa na mtu ambaye ni tegemezi, ni lazima inaumiza sana, na sisi kama wenzake tumekuwa ni sehemu ya faraja yake, na tunamwombea sana kwa Mwenyezi Mungu azidi kumfariji na kumpa tumaini jipya, kwa sababu tunavyojua misiba inaumiza sana. Lakini mbali na hapo pia tunamwombea mzee wetu Mzee Tunda, Mwenyezi Mungu ailaze mahali pema peponi roho yake, na tunaamini kwamba ipo siku, kwa sisi Wakristo tunaamini ipo siku tutaonana tena. Kwa upande wa wasanii, mimi nilikuwa na wito mdogo tu kwenu kwamba wasanii sisi ni kundi ambalo tunaonekana kama tumetengwa, lakini ni kundi ambalo tuna mchango mkubwa sana katika jamii, lakini pia tuna mchango mkubwa sana katika serikali. Hivyo tunayo nafasi ya kuifanya serikali ikafanya vitu kwa ajili yetu sisi, na itakuwa ngumu sana kwa mtu mmoja mmoja kuona manufaa kupata fursa kutoka serikalini ama serikali kumsikia, ila tukiunganisha nguvu zetu na kuwa kitu kimoja, naamini itakuwa rahisi sana. Kwa hiyo rai yangu ni kwamba kwa wasanii wanaopatikana mkoa, wilaya ya Momba, na nikimaanisha mji mdogo wa Tunduma, tuzidi kukusanyana, tuwe kitu kimoja, tuwe kitu kimoja. Kuna umoja ambao upo na unatambulika kiserikali, lakini pia katika wilaya zingine sambamba na hivyo, na sisi kama ambao tunatoka mkoani, namaanisha viongozi wa mkoa, tunazidi kuhakikisha kwamba hizi wilaya zote tunaziunganisha kwa kitu kimoja. Tunapokuwa tunawasogelea, tunawafuata, tunaomba basi muwe mnatupa ushirikiano. Kama mnavyojua kwamba bado tunazo changamoto nyingi nyingi, hivyo kuna mambo mengine tunaweza tusifanye kwa ukaribu zaidi kwa sababu ya kuwa na resources ndogo, lakini tunahitaji ushirikiano mkubwa sana kutoka kwenu. Mimi naomba niwashukuru sana, lakini pia niwape pole wasanii wote kwa ujumla, niwape pole wafiwa. Mwenyezi Mungu azidi kuwapa faraja. Asante sana.
Mungu wa maisha yangu nisaidie, Katika hali zote, nijue upo, nijue upo.
Kwa kufika katika msiba huu. Sikutegemea kama wanaweza wakawa na moyo kama huo kufika katika msiba huu kumlia baba yetu, lakini wamefika salama. Nawashukuru sana, napenda kuwashukuru tena sana sana. Mungu awabariki kwa huo moyo mlionao, muwe na moyo huo. Asanteni sana.
Tutaonana tena, yani tutaonana tena. Tutaonana tena, yani tutaonana tena. Tutaonana tena, yani tutaonana tena. Tutaonana tena, yani tutaonana tena.
Safari umeimaliza salama.